Na ile yake yenye banamuleta akiwe Uvira, manake banaona na hapa akamatishe Uvira na afike mpaka hapa Baraka. Na shie batu hapa Baraka tunakatala, tunakatala ule akifika hapa heri tunapiga majiwe. Shie peke banamuke tutatembea buchi.
Na sasa wa raia wanaona ya kwamba kuja kwake pale tena ni kumkaribisha au M23 tena wakaribie katika jiji la Uvira, na hilo limewakera sana, na hatuko tayari kukubali mtu huyo, lakini si kwa kabila lake wala kulingana na muonekano wake. Kitu ambacho kimekera raia ni mmoja ambao wanashutumu.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutan TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Hii ni Tukutan TV. Tuko jimboni Kivu ya Kusini, ni tarafani Fizi katika mji wa Baraka. Siku ya leo kama unavyokwenda kushuhudia nyuma yetu na hali halisi ya mji wa Baraka ni kwamba tumekwenda kukuta katika hali moja isiyokuwa nzuri zaidi sana, na tulihitaji kujua chanzo ni nini zaidi sana ambacho kilikwenda kusababisha hali hii kwenda kuwa katika mji wa Baraka. Hivyo tulikwenda kujikita katika mitaa ya mji wa Baraka kufahamu haswa nini chanzo cha mji wa Baraka kulingana na masemi ya raia ambao wanakwenda kusema kwamba leo kuna mgomo baridi, ni siku bila kazi. Siku bila kazi katika mji wa Baraka inakwenda kusababishwa na nini? Mpenzi mtazamaji, hicho ndo chanzo ambacho tunakwenda kukifanyizia kazi siku ya leo. Tupite katika mitaa tutafute haswa nini ambacho raia walikwenda kuamua mpaka kwenda kufungua makazi siku ya leo. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi na niko na mwenzangu mtangazaji ambaye atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu ndugu.
Ni Juma J Juma Masuku. Asante mwenzangu Dynamic Malembe. Ni kwamba siku ya leo ni siku ambayo mji wa Baraka waonekana kuwa kimya kabisa katika mitaa yote hiyo, na tutajikaza mpendwa mtazamaji kuweza kuzunguka katika mitaa yote ili tuweze kushuhudia hivi ni kweli kabisa raia wameamua kabisa kuweza kubaki kimya bila kutumika, bila kufanya chochote, bila kufanya kazi yoyote ile. Basi tunajikita katika mitaa na tuko na mwenzetu Pepe We Wilonja nyuma ya kamera ambayo tutakwenda kujishughulisha na kazi zote za siku ya leo. Baki chonjo tu uweze kututizama mwanzo hadi mwisho.
Asante sana mtazamaji, labda utakwenda kufahamu mengine baadaye tutakapokwenda kuzungumza na raia, baada ya raia watuambie chanzo cha mji kuwa kimya, nini haswa ambacho kimekwenda kutokea. Karibu ndugu. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo. Kwa majina mimi naitwa Bili Bile Suku Honore.
Na katika pita pita zetu tunaona mji wa Baraka leo uko kimya zaidi sana, kwamba hakuna harakati yoyote ambayo inaendeshwa. Nini chanzo zaidi sana kama raia? Unafahamu chanzo cha mji kuwa kimya hivi ni nini labda?
Ndio. Mazumuni wa jiji kuwa hivi ni kwa ajili ya raia wanalalama kulingana na afisa wa kijeshi ambaye anaitwa Olivier Gasita ambaye ameletwa kuongoza jimbo la kijeshi la 33, na wamelalama kwa sababu wameona afisa huyo ni mojawapo ambao watu wamesababisha kuingiza M23 katika jiji la Goma, na hususan sana pale ambapo alikuwa ametumwa katika jiji la Bukavu. Alikuwa kamanda makamu wa jimbo la 33 katika mji wa Bukavu.
Ili jambo ambalo nyinyi raia mnakwenda kulionyesha kwamba mmekataa kuwekwa kwa afisa huyo, ye haone kwamba kuna hatari yote, kwa sababu afisa alikwenda kuwekwa na government ya Kongo.
Sisi hakuna tatizo kwa sababu sisi hatumkatai mtu binafsi, hapana. Raia wanampinga kulingana na mapito yake ambayo ameonekana yeye ni mojawapo wa watu ambao wanasababisha. Sasa hilo limekera raia sana. Sisi hatuna shida na government.
Raia wana uhakika gani kwamba yule afisa ndiye aliyekwenda kuangusha Bukavu kwenye mikono ya AFC M23?
Wanadhibitisho kubwa kwa sababu yeye alikuwa miongoni wa wale makamanda, na mmoja wa makamanda ambao alikuwa naye wameisha fungwa. Kwa nini yeye abaki? Na sasa wa raia wanaona ya kwamba kuja kwake pale tena ni kumkaribisha au M23 tena wakaribie katika jiji la Uvira, na hilo limewakera sana, na hatuko tayari kukubali mtu huyo, lakini si kwa kabila lake wala kulingana na muonekano wake. Kitu ambacho kimekera raia ni mmoja ambao wanashutumu anaweza kusababisha kuingizwa tena kwa, lakini hapa sisi hatuko tayari.
Tunakushukuru.
Asante.
Ine kibuchibwa ebu ela tangia takis mbo ete tulwa nji ngwa tangia ila meshi situation tonga masimla njilela pito cha ile juu ya e tabani bo ole komanda wa achwa Uvira ulu feri tombe nani kwa Goma. Achwa tatuna problème ya tribalisme. Bo mais gérance ebi ya sona. Ata bachu ule bangita batano okay on tabe ahano atumi etitwa ema. Lakini ole uferi tombe ula lungi ailwa bubila. Bubila na tombe o wachikama bara ya tombe. Na bara na tombe o manyikama république yose ya tombe. Parce que bile la mire ile alia ilabe alia anachwa ono vraiment c'est facile ana olano o kalula bingi. Na meshi nani Kongo ya tombe. Ça c'est juste tabani ki alimba kaba manya inquiétude yetu ili ii.
Ndio.
To participer na bani ta muchunge sama beba tibia bila Uvira na beba on to participer ile to ile stress yetu bechu par rapport ya parti chose. Bo serikali hapana bo to distraire. Lombaka bechu wala bwana ilfi tombe wala bachu mila halia. Meshi na yete to atombe. Na twana batombe longe hano bitu aikilwa tu ya kwanja Uvira batu baya tutwa furaha. Tata ba nani kwa disons massacre iyo uba eto Mungu ebeti c'est pas aujourd'hui depuis lors tumubiyungwa.
Ndio.
Na titwa ema gouvernement. Kumbe angabano shaunge par rapport ya ulia tuna wacha.
Ndugu jambo.
Jambo sana.
Asante sana, tunakukuta maeneo ya parking hapa na tukionekana kama hakuna kazi siku ya leo. Hivi ni nini tatizo yenye inasababisha hakuna kazi siku ya leo?
Shi tunasikia kama hakuna kazi leo, tunasikia juu ya maandamano iko, banandamana juu ya generali mwalikuya leo ule Mnyarwanda hawakumfurahia bazalendo na ni mtusi hawakumfurahia.
Ndio natuma hata mwe ba montare leo amkutumika kabisa.
Bora tulale njala.
Bora tulale njala juu paske ule bwana bale banatusumbua sana. Batu yetu abaende abasafiri ja ule bwana il faut atoke, atoke kabisa, tumpende hata.
Abo aoni kama mwe kama vile raia itabaletea probleme juu ya serikali, mnakatala maamuzi ya serikali. Serikali ndio ilituma ule mtu, mwe raia mnamkatala yeye.
Ile haina probleme, tunapenda tu vile atoke, shi tunamkatala, tunampinga, tunampinga kabisa.
Yaani hapo mnapingana na serikali ama hai?
Atupingana na serikali, tunapingana ule mtu tu atoke, sha tumtambue, atoke, tubakie na liberte yetu shi.
Sasa kama serikali haikutuma mtu mwingine na haikumutoa, mwe raia mtakuwa na maamuzi gani?
Bora tubakie na njala, tutaandamana, tutafanya vita, umoja tupigane mpaka tu atoke tu yeye. Tunahangaika sana shi wetu wengine tufanye makazi zetu.
Ndugu jambo.
Jambo bosi.
Unaweza jitambulisha?
Mie njo Shukuru mwene bato, jina maarufu Idi.
Asante sana. Leo Baraka yote ko kimya kabisa na tuko ku parking hapa Mamontare, hata moto hata moya. Kuko nini Baraka leo?
Baraka inapaswa kuwa kimya na hapa kuparkinga kozi kuwa hata moto moya juu probleme moya tu. Tangu juzi tulisikia mahabari kutoka Uvira. Kuko generali mwana kuya ni mutusi na sécurité yake yote ni ya kitusi. Na probleme anafikiria pale Uvira tunayua bandugu yetu bakongomani bashatuambia. Basi wazi tu ni FARDC, si hatuna bandugu mu FARDC. Ile FARDC ile iko qualité mbili. Bebiko pour wabo na biko pour sie bazalendo, tuko ba motari, tuko bazalendo na tunaweza saidia nchi yetu. Bali tuambia ule mtu ndio alikamatisha Goma, akakamatisha Bukavu, kwetu Uvira, Fizi, hataweza. Bora tumwangike damu yote mu watu.
Na nikibuchibwa etungano mwene mbele president wa jeunesse alingano chanzo ele lumbaka lwa Nyarwanda ichobe wa iyo dirige yeto region idoshe ukijeshi idoshe yatuma mboka yabyo akimya nabo bembe bwetu bwabutilwa tushimone waitana ngomo baridi unole wa kwanza lumbaka mbalabala tamule momone amoto ni kinga duka chose chafungwa ta ule soo s'il vous plaît ine nabutilwa nombala anishimone ngomo lite unonole wa kwanza s'il vous plaît bechu atwasambela na babo baneto tale bito byangine babo babwana bamu undi tonyakale twitete ni otoma ngomo waishimishibwa obanda na le twitete lwetwalushi ekelwa na bashi ululucha wetu na Biblia ya shuhudia ta ole yibwe leshi yane obanda na lenge ni otoma population yose ya territoire ya Fizi ya Yaheshimisha ngomo baridi. Bila serikali imatu ya ewe enaendelea mweno sula population yolwana na serikali yetu ya Kongo.
Ndugu, jambo.
Jambo sana babangu.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, kwa jina naitwa Bingaya Junusa Shaban.
Wewe ni mkaaji wapi?
Mimi ni mkaaji wa Baraka.
Siku ya leo tumekwenda kushuhudia na hali ya wasiwasi kwenda kutanda katika mji wa Baraka. Mmoja kati ya raia wa mji wa Baraka, unaweza ukajua nini chanzo cha mji kuwa kimya hivi?
Ndio, kiini kia mji kuwa kimya ni kuhusu mwenye Rwanda mwenye anakuya kuvamia nchi yetu ya Kongo, mipaka yetu ya Kongo na Rwanda.
Mnyarwanda vipi? Hatujaelewa, labda ungetoa sauti watazamaji wakuelewe vizuri.
Ndio, ni mwenye Rwanda mwenye anatokea Rwanda, anatokea mwinchi ya Kongo kutokea Kinshasa, mwenye banatutumia naye kome general mjini wa Uvira. Tunakatala, atutake, tunapenda arudie kulu kwenye balimtoshea na komsa, na kila kitu kitakuwa sawa. Asipotoka tutazidi kuishi milele na milele, amina, bila batoto kusoma na bila kitu kuendelea mwinchi ya Kongo, mu territoire ya Fizi, Uvira na Mwenga pamoja mu Sud Kivu en general.
Ina maana kiini na hasira za raia ni kwamba yeye ni Mnyarwanda.
Ndio, yeye ni mwenye Rwanda sababu hatuna ukweli ya kusema keni mkongomani.
Na vipi kama serikali itakwenda kusema kwamba yule kiongozi abaki pale Uvira na hatotoka pale, na unasema kwamba nyinyi raia kwamba watoto hawatasoma, kazi itatumikiwa mpaka atoke, na serikali ikichukua maamuzi kwamba abaki Uvira, nini itakuwa ni matokeo ya baadaye?
Ndio, matokeo ya baadaye ni kusema ke mkongomani atabakia mkuishi na matatizo bila usalama. Asante sana ndugu yangu, na nashukuru sana kunipa na fursa ya kuzungumza kwa ajili ya uchungu wa nchi yetu ya Kongo yenye ishatawaliwa na wenye Rwanda mu Sud Kivu.
Tunakushukuru sana.
Merci beaucoup.
Saizi.
Salam. Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina mimi naitiwa Desire Sadiki bin Ramazani Mkingi.
Bwana, mji wa Baraka leo unaonekana kuwa kimya sana, hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea. Ninyi kama raia unakuwa na mtizamo gani siku ya leo?
Kwa siku ya leo sisi wote raia wa Baraka tunaungana kabisa moja kwa moja na hali ambayo ya huyo alioletwa kutokutumika.
Hamuoni kama mnapingana kabisa na serikali, kwa sababu serikali ndio iliyomleta pale na ninyi raia labda mnaonekana kuanza kupingana na serikali?
Sisi tulikuja kuchunguza ama raia ama uzalendo, tunatia uzalendo juu sisi wote ni wazalendo. Tulikuja kuchunguza ule bwana ndio mwenye alisababisha Bukavu kuwa mwile hali, na katoka kaenda huko tena tena tena, njoo huyo huyo tena amekuja, hatujui alipita njia gani tena, kapita tena Burundi. Hicho kitu kilisumbua watu na njoo kinasumbua uzalendo.
Yasemekana kwamba rasmi kabisa ni serikali ndio iliyomtuma, sio yeye ndio aliyojileta.
Serikali sisi uzalendo hatutumiki na serikali. Serikali anafanya mambo yake na sisi hatuwezi kufanya vitu na si uzalendo tunafanya mambo yetu. Juu kesho kutwa ule bwana atakuja kukamatisha tena Fizi, afu tena tunakia kuregrete nyuma. Atakuja kukamatisha Fizi, afu huku tena tunaregrete Fizi shakamatiwa, yeye ule anajiendea.
Kwa kumalizia, endapo kama ule bwana hakutoka pale ama hakurudia, hii hali itaendelea ya kufanya migomo kila wakati mpaka atakaporudi ama itakuwaje sasa?
Yule bwana lazima afanyiziwe mchakato mkubwa. Afanyiziwe mchakato mkubwa wa kurudia, na atarudia. Naamini tu uzalendo utafanya kazi, atarudia. Na tunaomba serikali ituletee mwingine atakuja kugomboa ule bwana. Atukatai serikali. Tunaomba mwingine aje aingie pale amgombole bwana, ule bwana arudie. Serikali ijue mtu wake. Sisi hapa tuko muoperation, tunajua tunakinga usalama pale Uvira. Une fois tombé, Kinshasa ina kazi. Kinshasa ina kazi. Njoo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nakushukuru bwana journaliste.
Mama, jambo.
Jambo.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Jinangu Wabiwa Katambo Hortense, niko mkaaji wa Mwamsombo Mao.
Asante sana. Hii hali ambayo inatokea mjini Baraka, hakuna kazi, hakuna chochote ambacho kinatumika. We kama vile mkaaji wa Baraka Mwamsombo, unakuwa na mtizamo gani?
Vraiment selon mie kwanza, shie tuko bachuruzi ya mboga vya kuoza. Tulimiri leo tuache, tusiende ujisha. Juu tuko na matatizo sana ya kuona shie batu hatuna amani, benzetu benye biko Uvira hivi biko mu mawasiwasi kila siku kuuawa kama abana gisi ya kutumika, kutembea ni shida sana tena sana. Njo tuliona na shie tukamatie kwanza pale tuende na benzetu fasi moya.
Asante sana. Je, serikali inatuma mtu mwenye batu yote wanakatala kabisa, unaweza kuwa na neno gani juu ya serikali kutuma ule generali mwenye batu yote wanakatala na ndio inasababisha mpaka kukua ville morte? Unaweza kuwa na neno gani juu ya serikali?
Vraiment hata mie selon mie ingikuwa sena mimi niko na ile uwezo mie peke ndeze na nyangulo ole mtu na nimurudisha aende Kinshasa kule kwenye alitokea. Juu kama leo tuko batu biko wanasumbuka Sud Kivu yote ni ule baba. Yeye ndio alituma banakamata Goma, yeye ndio alipana banakamata Bukavu, na ile yake yenye banamuleta akiwe Uvira, manake banaona na hapa akamatishe Uvira na afike mpaka hapa Baraka. Na shie batu hapa Baraka tunakatala, tunakatala ule akifika hapa heri tunapiga majiwe. Shie peke banamuke tutatembea buchi.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, na imani kwamba umekwenda kushuhudia na kwenda kusikia yote ambayo yamesababisha kuwa mji wa Baraka kuwa kimya zaidi, bila shughuli yoyote, bila kazi yoyote, ikionekana ni mitaa kabisa imebaki utupu, bila pikipiki, bila chochote siku ya leo. Na imani kwamba umekwenda kuwasikia wakaaji wa mji wa Baraka popote ulipo mnguni, wamesema kwamba ni kwa sababu ya General ambaye ametumwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali imemtuma hapo tarafani Uvira aweze kusimamia tarafa la Uvira na tarafa la Fizi. General ajulikane kwa jina la Gisita Olivier, na hivyo wananchi waonekana kumkataa kabisa, waonekana kumkataa kabisa, na sababu walizozitoa kubwa ni kusema kwamba Gisita Olivier aliweza kuhusika kwa kuanguka kwa Bukavu katika mikono ya M23, hata vile alihusika kwa Goma kuanguka katika mikono ya 23. Hivyo wananchi wametoa sababu hizo na kusema kwamba hawamtaki kabisa ili asije akaangusha pia Uvira na tarafa la Fizi. Asante sana mpendwa mtazamaji, kwa jina ni Juma J Juma Masuku, nilikuwa na mwenzangu Dynamic Malembena, kwa nyuma kamera ni Pepe We Wilonja. Tutakujuza yatakayojiri kwa siku ya kesho. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufungua notification zetu, endelea kushare, kusubscribe na kulike na kujuza wengine kwamba Tukutane TV tunaweza.